Moja kati ya vitu vibaya sana ambavyo binadamu hawapendi kukutana navyo siku zote kwenye maisha yao ni ndege ambaye anasadikika kuwa na maana nyingi mbaya sana kwenye maisha ya mwanadamu. Mimi naitwa Samba, unachokitazama hapa ni BONGOCONNET Bongo Connect. Moja kati ya wanyama ambao ni hatari na ni wabaya sana tangu tumezaliwa na tunasikia kwenye historia za mababu zetu. Haya ni mambo ya imani bwana. Yaani mnyama bundi ni moja kati ya wanyama ambao ni hatari sana toka tumezaliwa, tunasikia kutoka kwa babu zetu kwamba hata kama ikitokea mnyama bundi ametua kwenye bati lako, basi hiyo siku kwako huenda inakuwa mbaya sana. Wapo watu ambao walifika mbali mpaka wanadai kwamba bundi ni moja kati ya wanyama ambao wanahusika hata kukutabiria kifo. Lakini pia bundi ni moja kati ya wanyama ambao kilio chake ni kilio fulani hivi, ana sauti moja mbaya ya kutisha. Yaani mara nyingi hata ukikutana na bundi akakukazia macho yake huwezi kumwangalia, kwa sababu bundi ni mmoja kati ya wanyama ambao wanatisha sana. Bundi ninayemwongelea mimi hapa ni huyu hapa unayemuona kashikwa mkononi na Mama Dangote, Mama Simba, Mama Platnumz. Ikumbukwe Diamond ni moja kati ya wasanii ambao wanadaiwa kwamba wanamsikiliza sana mama yake mzazi. Yaani Diamond na mama yake huwezi kumwambia kitu bana. Ni watu ambao wako peace ile mbaya, yani kinyama nyama. So pamoja na sifa zote mbaya za bundi nilizokutajia ni kwamba wewe binafsi sidhani kama ni rahisi kukaa hata karibu ukaangaliana na mnyama bundi. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa nafikiri kwa masuperstar wote na macelebrity wote unaowafahamu wewe, hakuna celebrity ambaye uliwahi kumuona akiwa amemshika mnyama bundi. Wameshika wanyama wengi sana, kasuku, nani nani, lakini hii ya kumshika bundi aisee imewashangaza watu wengi sana. Mama Diamond Platnumz mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare picha yake akiwa amemshika mnyama bundi. Bundi ni mmoja kati ya wanyama ambao mtazamaji, sikufichi, kama huwahi kukutana naye basi siku ukimuona hata kwa mbali hutoweza kumwangalia, kwa sababu bundi ana macho fulani mabaya sana. Lakini pia sifa mbaya ya bundi, ile ndio kitu ambacho watu wengi wanakiogopa. Bundi si mnyama wa kuonekana onekana ovyo ovyo na si mnyama ambaye anaweza kuja kwako ovyo ovyo. Lakini sifa nyingine pia ya bundi ni kwamba bundi ni moja kati ya wanyama ambao inasadikika wanatumiwa sana sana na wachawi. Yaani wachawi wanatumia sana mnyama bundi, wanapitia sana kupitia wanapenda kumtumia bundi kufanya vitu vyao. Hii haijulikani ni kwa nini. Ni sifa kama ambavyo ipo kwa paka pia. Hii inaweza ikawa pia ni moja kati ya sifa ambayo inafanana pia mpaka kwa mnyama bundi. Mama Dangote amemshika mnyama bundi, lakini pia haoni shida. Na baada ya kumshika mnyama bundi, pale chini amepiga caption yake moja nzito, ameandika boss. So watu wanajiuliza maana yake ni nini? Yaani anatutabiria nini? Na kuna watu wamefika mbali, kuna watu wameandika maneno mengi, kuna watu wamehusisha ile picha na ushirikina, kuna watu. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vimewahi kuongelewa ni kwamba kuhusiana na muziki wa Diamond na mambo ya kishirikina ni kwamba watu waliwahi kumhusisha pia mpaka mamake mzazi. So baada ya kuonekana akiwa na hii picha amemshika bundi na kumnyenyua juu kiasi hicho, kwa sababu amemweka juu, sio kwamba labda kamficha au vipi. Yani bundi ni moja kati ya wanyama ambao hata mtoto wa kiume kumshika kizembezembe inakuwa ni kazi, lakini Mama Diamond Platnumz amemshika fresh tu na kamuinua juu and amepiga caption yake moja nzito pale chini, anasema boss. Na sasa sijajua kama yule bundi ndo boss au vipi, kapiga kitu cha boss pale chini. Kwa hiyo hii inatupa picha mbaya sometime, lakini pia sio lazima upate picha mbaya, kwa sababu haya mambo ni mambo ya imani. Unaweza kumuelewa vibaya, lakini pia kwa yule ambaye anachukulia bundi kama ni ndege kama ndege wengine wa kawaida, sio lazima sana iwe kwako uwe na picha mbaya. Na bundi si mnyama ambaye aliumbwa eti labda kwa sababu ya hizo imani mbaya mbaya ambazo watu wamekuwa wakizifikiria, lakini nafikiri ni mambo tu ya binadamu kujiongeza, and kama vile kuanza kumtumia bundi kwenye mambo ya ajabu ajabu ya kishirikina na vitu kama hivyo hapo.
Ndio maana bundi mpaka sasa hivi sifa yake ni moja kati ya wanyama ambao wana sifa mbaya mbaya sana kwa kweli. Mtazamaji, ukimtizama Mama Dangote alivyomshika kwa ujasiri hapo, unajiuliza ana maana gani kumshika bundi kiasi hicho na kumuinua juu. Bwana we. Lakini pia ukiachana na mambo ya bundi, Mama Dangote ni moja kati ya wanawake ambao, au mama mkwe, moja kati ya kina mama mkwe ambao wanashutumiwa kuongoza mahusiano ya watoto wao sana. Yaani Mama Diamond ni moja kati ya kina mama ambao ile kumuongoza sana mtoto wake, ile bana, huyu mwanamke hakufai, afu unamsikiliza huyu anafaa, twende naye tuishi naye, au unakuwa unamsikiliza. Diamond amekuwa akifanya sana hii. Ilisikika hata kwa bibie Tanasha amelalamika kwamba Diamond Platnumz anamsikiliza sana mama yake. Mahusiano, unaweza ukawa na mahusiano na Simba lakini ukaonekana kama una mahusiano na familia nzima au vipi bana. Na hii ndio sababu ilipelekea nadhani Tanasha Donna kum-unfollow familia nzima ya WCB. Yani namwangalia Lava Lava, lakini pia Queen Darling, Rayvanny and Mbosso Khan hawa, lakini pia bila kuwasahau managers na Romy Jons. Walipigwa chini wote na bibie Tanasha. Hii ni kwamba Tanasha alihisi labda kwamba ni masnichi au vipi bana. Lakini wanawake wa Simba, moja kati ya wanawake wa Diamond ambao wamewahi kupendwa sana na familia yake ya WCB ni bibie Zari the Boss Lady kutoka pande za UG Uganda. Hata mama Diamond Platnumz aliwahi kuonesha anamkubali sana Zari, japo kuna wanawake wengi sana ambao alisadikika kwamba anawaelewa sana. Ukimchukulia pia Wema Sepetu iliwahi kudaiwa mama Diamond alikuwa anampenda sana. Lakini pia bibie Hamisa aliwahi kupendwa sana na mama Simba kipindi ambacho Simba anatoka na Zari. Hamisa alikuwa na ukaribu fulani hivi na mama Diamond mpaka watu wakawa wanadai kwamba yeye mama Diamond ndio chanzo cha kuhakikisha Zari anaondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Hamisa kipindi ambacho Diamond yuko na Zari, pia Hamisa alikuwa ni mjamzito, baadaye akaja mpaka kujifungua na vitu vikaenda na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ule ukweli wa mama Simba kuwa karibu na bibie Hamisa Mobetto ulikuwa ni ukweli mtupu. Lakini pia ule ukweli kwamba Diamond anamsikiliza sana mama yake kwenye mambo ya mahusiano ulikuwa sio kitu ambacho kilikuwa ni cha uongo. Hivyo basi picha ya mama Diamond Platnumz kumshika bundi ni moja kati ya picha ambazo zinaoanishwa na ile picha ambayo Diamond Platnumz alienda Kigoma kwao kufanya show kubwa ya muziki wake wa miaka 10. Alipofika pale kuna wanyama wengi sana walitokea juu, ndege wakubwa sana, lakini kati ya wale ndege walioruka juu wengi, inasadikika bundi pia walikuwepo katika ule mkanganyiko wa wale ndege walioruka juu. Waliruka ndege wengi sana, lakini pale katikati inadaiwa mpaka bundi walikuwepo pale. Kwa hiyo watu wanazidi kujiuliza sana. Hivi vitu ni moja kati ya vitu ambavyo one day huenda tukavikumbuka na tukahadisiana tu kwamba unajua kuna vitu huaga vinakuja kuhappen siku za baadaye, alafu watu tunaanza ile unajua ndio maana siku ile alimshikaga bundi, mandege aliruka. Hiyo ni moja kati ya matambiko ambayo yeye alidai kwa mila zao ni vitu vya kawaida sana. Yaani mtoto anapokuwa ameondoka skani home muda mrefu sana, ukirudi basi kufanyiwa matamasha kama hayo ni kitu cha kawaida sana. Hiyo ni kitu ambayo ilitokea kwa upande wa bwana Diamond Platnumz. Lakini pia nikikupa kidogo mbea fulani, ni kipindi ambacho hicho hicho Konde Boy Jeshi Tembo, Konde Gang huyu hapa alikuwa ameenda kwao akapakopaka madamu mengi sana. Yani hawa jamaa bana, moja kati ya maana ambazo huaga sizielewi kwamba tambiko, mtu anapozungumzia kwamba hizi ni tambiko za kwao, sijui tofauti kati ya kufanya matambiko na ushirikina ni ipi, lakini najua matambiko ni moja kati ya vitu ambavyo watu wanaviheshimu sana kama mila na wanadai ni kinga, lakini huaga anashindwa kutofautisha kati ya tambiko na ushirikina, tofauti yake kubwa ni nini? Ikumbukwe bwana Konde Boy alipakwa damu ya mbuzi, mbuzi alichinjwa na akapakwa mwili mzima na alivua mpaka suruali, akabaki tu na nguo yake ya ndani pale akapakwa damu. Lakini pia Simba alivalishwa mangozi fulani ya chui, akavalishwa madude fulani hivi, yani ajabu ajabu sana. Moja kati ya vitu ambavyo Vinakuwa vya ajabu sana. Lakini hii sasa inakuja kuhusanisha leo, mimi nakwambia ni hii tu ya Mama Simba kushika bundi. Bundi si mnyama wa kubeza kama ambavyo unaweza ukamshikashika. Watu walienda mbali, kuna watu wanadai kwamba bora ukacheza na simba unaweza ukatoka salama, lakini bundi ukimsogelea na bundi akitokea nyumbani kwako basi ogopa sana. Lakini inakuwaje leo Mama Simba kamshika mpaka mkononi? Hii ina maana mbaya sana nafikiri kwa upande wa Chibu, lakini huwezi jua, huenda bundi ana msaada gani kwenye mziki wa Diamond au mziki wa familia yake yeye, au huenda huyu bundi hana mahusiano yoyote kwenye mziki wa Diamond wala Diamond mwenyewe. Ni picha tu Mama Simba kaamua kuipiga, anafurahi, anaenjoy kumshika bundi. E bana, ulichokuwa unakitazama hapa ni BONGOCONNET Bongo Connect. Usisahau kusubscribe, lakini komenti yako ni moja kati ya vitu muhimu sana, kwa sababu ofisi za Bongo Connect huwa zinazingatia sana maoni yako na ushauri wako, na siku zote tumekuwa tukiufanyia kazi. Mimi naitwa Samba, asante.